Hapo hapo.
Utapaka. Oya nyeupe.
Dada, mambo?
Sana. Poa, mambo?
Poa, kwema.
Kwema.
Habari ya uzima?
Salama.
Hongera.
Asante.
Umependeza sana.
Asante sana.
Kwa hisani ya Yanga.
Kabisa.
Leo unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Natarajia ushindi mkubwa sana kutoka kwa Young Africa.
Al Ahly jana wameshinda mchezo wao dhidi ya Medeama. Hii inawapa pressure gani Yanga kwenye mchezo wenu huu wa leo?
Hatuna pressure yoyote, tulikuwa tunausubiri hao Al Ahly ndio wametoka kwenye nafasi nzuri. Na
Jana kocha wa Belouizdad alisema kwamba yeye hana kikosi kipana kama ambavyo Yanga wana kikosi kipana. Watu wengi wakasema kwamba huenda hiyo kauli imekaa kama mtego. Ninyi mmeipokeaje?
Kwa kweli sisi hatuna mashaka na wasiwasi na kauli ya kocha wa Belouizdad. Sisi tunachokiamini tuna kikosi kipana na kizuri na tunaamini katika kushinda tu.
Na watani zenu huko ugenini walitoa sare ya 1-1. Labda hii inawapa mzigo kiasi gani na nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia mnawakilisha nchi?
Kwa kweli hatuna wasiwasi na kikosi chetu na tunamwamini kocha anaweka kikosi vizuri, wamejipanga na tunaamini katika ushindi. Hatuamini kwenye kushindwa kabisa.
Muamini kwenye kushindwa.
Ndio.
Na una neno gani sasa kwa wachezaji, kwa sababu ninyi mashabiki tayari mmeshaitika wito huku nje ya uwanja, mmewapa deni sasa, unawaambia nini wachezaji?
Wachezaji wetu tunawaombea na tunawatakia ushindi mwema na tunawatakia mchezo mwema siku ya leo na tunawatarajia watafanya vizuri kwa sababu tumeamka. Kama mimi binafsi nimetoka Arusha, nimekuja mpaka Dar es Salaam kwa sababu ya kuangalia mechi na kushangilia. Kwa hiyo ni hamasa mojawapo, naamini timu yangu itafanya vizuri na itatulipa deni. Na
Labda hizi kauli kama hizi unakuta kama hivi Pacome Day, Baka Day, Aziz Ki Day, huwa huoni kama zinawapa pressure kwa namna moja ama nyingine wachezaji?
kwa kweli sio pressure, inawapa moyo kwamba wanajisikia kuthaminiwa na timu ya Young African.
Labda na matokeo yenu ambayo mliyapata kwenye mechi zilizopita yanachagiza kitu gani kuelekea mchezo wa leo?
Mchezo uliopita ulikuwa mchezo mzuri sana, ni kwamba bahati haikuwa upande wetu ya kufunga tu magoli, lakini kama uliangalia ile mpira, Yanga ilicheza mchezo mzuri sana sana, yani hata possession ukiangalia tulikuwa tumefanya vizuri sana, lakini bahati haikuwa upande wetu kwenye magoli tu. Kwa hiyo leo tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya kawaida sana.
Mtafanya vizuri zaidi Mchezaji gani ambao una matumaini naye zaidi zaidi kwamba leo ataibeba sana Yanga?
Wachezaji wangu wote nawaamini, kikosi changu chote nakiamini, Chote nakiamini.
Kikosi chote unakiamini. Bwana, neno moja kwa wale ambao wanawapaka bleach kama udada.
Baka Day. Tunakaza, tumejipanga.
Baka Day.
Aya, Pacome Day tumejipanga.
Kwa hiyo leo ni mara yako ya kwanza kuja kuangalia mechi ya Yanga kutokea Arusha?
Ni mara ya tatu. Ni mara yangu ya tatu. Yeah.
Unatokea Arusha.
Ndio.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Ndio asomi.